Naam. Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Nadhani ni jambo ambalo lilikuwa linazungumzwa tokea zamani, lakini sasa hivi ni kama vile limeanza kushika hatamu, na hii ni kufuatia kwa baadhi ya maneno ambayo watu walianza kama utani mdogo mdogo, lakini sasa hivi naona sasa yanaanza kuanza kutrendishwa au watu wanaanza kuyashikilia, yani wanaanza kuwakalia kooni. Ni kuhusiana na kapo mpya kabisa ambayo imeanza mwaka huu. Hii kapo bwana imekuwa introduced hapa Bongo mwaka huu hapa 2024, japokuwa inasemekana kwamba walianza kuwa na mahusiano tokea mwaka jana, lakini mwaka huu ndipo mambo yakawa public, na mpaka sasa hivi hii ni miezi mitatu sasa. Tunamuona Harmonize akiwa yuko Bennett na POSHY Queen kama mpenzi wake, na tunaona kwamba ni watu ambao wanapendana, wana furaha, wana amani. Harmonize ametulia kabisa, na tumeona huu ni mwezi wa Ramadhani, hakuna makiki yale ya ajabu ajabu, wako very settled, hakuna zile trending za hapa na pale. Ni kitu kizuri, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba furaha, kama Harmonize mwenyewe ameridhika, basi lazima mambo yatakuwa mazuri. So Harmonize na POSHY Queen ni watu ambao sasa hivi wako katika mahusiano, na tunafahamu kabisa kwamba mahusiano yao, au labda kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba hawa wote ni wazazi. Nikisema kwamba ni wazazi namaanisha kwamba hawa wote tayari wana watoto. Yaani POSHY Queen ana mtoto, lakini pia vile vile Harmonize ana mtoto. Na kama coincidence ni kwamba wote hawa wana watoto wa kike. Harmonize ana mtoto wa kike tunamfahamu Bibi Zuu, lakini pia vile vile kwa upande wa POSHY naye kumbe ana mtoto wa kike pia. Sasa hii video ambayo imepostiwa mtandaoni ni kwamba imezua mjadala mzito sana sasa hivi, na wadau wameanza kuhoji na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, kwa sababu hao of course nimesema kwamba ni wazazi lakini hawajazaa pamoja, kila mtu amezaa na mwanamke. Harmonize alizaa na mwanamke before ya kuwa na POSHY Queen, the same way pia POSHY Queen naye pia alizaa na mwanaume mwingine before ya kuwa na Konde Boy. Sasa jambo ambalo lilikuwa linazungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na hii couple. Unaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana akiwaga katika mahusiano huaga kuna kuaga na pilika pilika nyingi sana. Yaani Konde ni moja kati ya wadau ambao wanakuaga na pilika pilika kupitiliza huko mitandaoni, hususan akiwa tu katika relationship. Hicho ni kitu ambacho tumeisha kiona sana. Ni jamaa huaga na brand sana mahusiano yake, hususan kipindi ambapo yuko kwenye mahusiano na Kajala ilikuwa ni balaa, ni fujo. Yaani Instagram ilikuwa imechangamka to the maximum. Yani kila siku kuna tukio jipya, kila siku kuna kuwa na tukio jipya. Yani jamaa hapoi haboi. Ilikuwa ni moment nzuri sana. Na mtu ambaye alikuwa na trend hapa Tanzania au Dar es Salaam huko Instagram alikuwa ni Harmonize pekee kipindi ambapo alipokuwa na date na Kajala. Sasa ile imeset bar too high. Yani issue ya mahusiano ya Harmonize na Kajala yalivyobamba ni kwamba ameweka watu wamekuwa na expectation kubwa sana kuhusiana na Harmonize na relationship yake yoyote ile ambayo inakuja. Kwa mfano kama hii hapa ya POSHY Queen, wadau wanaanza kudai kwamba ni relationship ambayo imepooza, haina moto, haina mashamsham kama the way ambavyo ya Kajala ilivyokuaga. Umeona, hicho ndo kitu ambacho wadau huko mitandaoni wanakizungumzia sasa hivi daily. Umeona bwana, wadau wanasema kwamba POSHY Queen bwana hajachangamka, hana matashtiti kama the way ambavyo Kajala alivyokuaga kipindi kile na date na Harmonize. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa hii video ambayo imesambaa sasa hivi huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na POSHY, lakini pia akiwa yuko na binti wa POSHY Queen wakiwa wapo kwenye gari. Kuna hii video ambayo imesambaa bwana, inamuonyesha Harmonize yuko na POSHY Queen na binti wa POSHY, na inaonyesha kabisa kwamba hata huyu binti wa POSHY Queen tayari ameshamzoea Harmonize kama baba yake. Umeona, wako very Bennett, wako karibu, wako very comfortable. Ukimwangalia binti amerelax kabisa, yuko na Harmonize kama baba. Yani kuna mapenzi ya baba na mwanae yanaonekana kabisa. So ni kitu kizuri sana kwamba wameshaanza kubondi, wamekuwa kama familia moja. Ukizingatia kwamba sasa hivi of course ni familia kwa sababu Konde tayari yuko katika mahusiano na POSHY Queen. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni very cute video. Umeona, ukiitazama tu ni video fulani hivi ambayo inafurahisha sana. Yaani ni nzuri. Umeona Harmonize alikuwa amekaa hapo na huyu binti anaongea na simu, POSHY Queen amekaa pembeni anawarekodi. Baadaye tukamwona binti amekaa katikati, Konde bado anaongea na simu, POSHY akawa anarekodi hii moment hivyo, yani kinyamwezi kabisa. Kwenye range walikuwa Sijajua alikuwa anaelekea wapi, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hapa bwana, hii video imepostiwa katika page tofauti tofauti, na hizi page bwana zimekuja kuripoti vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page hapa amekuja amesema kwamba bwana, sema safari hii kapo imepooza. Yani hii kapo imepooza kama mchuzi wa chukuchuku, bora hata kipindi kile yuko na Kajala. Umeona bwana eh? Kwa hapa kuna page amekuja kuandika hivyo kwamba kapo ya Harmonize na Poshy Queen sasa hivi imepooza, utazania supu ya mchuzi wa chukuchuku. Mambo hayo. So imekuwa ni story ambayo watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Comment hapa bwana zimejitokeza nyingi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho kimepostiwa. Imekuwa ni big story kama nilivyosema hapo awali. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize au Poshy kuzungumza hicho. Baada ya wadau kuanza kujadili kuhusiana na hii issue ya mahusiano ya Poshy na Harmonize kwamba yamepooza kama mchuzi wa chukuchuku. Okay, ngoja tucheki maoni ya wadau pia tuone wanasemaje. Okay, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kumbe Poshy ana mtoto. Okay, huyu alikuwa hajui kama Poshy ana mtoto. Umeona bwana? Kwa hapa kuna mtu nadhani alikuwa hajajua kwamba Poshy ana mtoto. Of course Poshy ana mtoto, alizaa na mwanaume wake wa mwanzo kabla hajakutana na Konde kama alivyosema hapo awali. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli mimi sinaga timu ila Kajala na Hamo waliwanyima sana watu usingizi. Ya, hii ni kweli kabisa kwamba kama nilivyosema kwamba Kajala kipindi na Harmonize wakati ana date na Kajala, wao tu ndo walikuwa wana trend Instagram. Yaani ni yeye na Kajala bas, hakukuwa tena na mtu mwingine ambaye alikuwa ana trend Insta zaidi yao. Yaani walikuwa wanamnyima wanamkosesha amani kabisa Diamond, kwa sababu Diamond kipindi kile alikuwa akifanya kitu huku Harmonize na Kajala wamefanya kitu fulani. Kwa hiyo story ambayo ina trend kwa siku hiyo inakuwa sio swala ambalo wamelifanya Diamond tena, bali ni vibweka vya Harmonize na Kajala ambavyo wamevifanya kwa siku hiyo. Yaani ilikuwa ni moto kweli kweli. Nadhani hapa watu wanakumbuka hizo moment. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli mimi napenda sana the way ambavyo sasa hivi Harmonize anavyoishi na Poshy, hawapendi sana attention kuhusiana na mahusiano yao. Okay, kuna watu ndio maana nakwambia kwamba hapa ni 50-50. Kuna wengine wanapenda the way ambavyo sasa hivi wanavyoishi tofauti kidogo na kipindi kile, kwa sababu kipindi kile Harmonize hata anaweza akakurupuka usiku wa manane akaposti kwamba leo ameenjoy na vitu vingine kama hivyo. Ilishawahi kutokeaga kipindi ambapo Harmonize hajaachana na Kajala kwa mara ya kwanza, kuna siku aliamka usiku wa manane akaposti kwamba leo nimeenjoy sana, akaposti picha ya Kajala alafu asubuhi akaifuta. Umeona bwana, ilikuwa ni vitu ambavyo kidogo ni vitu personal na private, lakini Konde alikuwa anavileta mtandaoni na watu walikuwa wanaenjoy sana hivyo vitu. Umeona bwana. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, unaona mimi nikajua wameachana. Huyu anaitwa J Mari 6 ameandika hivyo. Yaani yeye alidhania kwamba Poshy na Harmonize wameisha achana kwa sababu wamekuwa wako kimya sana. Labda pia hii inatokana na kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo Harmonize naye pia tunafahamu kwamba ni Muislamu na alishawahi kutangaza, kama unakumbuka vizuri, alisema kwamba kuna siku 30 Poshy na yeye hawatokuwa karibu sana kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo which means kwamba Harmonize anaupisha kidogo huu mwezi kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukizingatia kwamba wao hawajaoana. Umeona? Yani Harmonize na Poshy hawajaoana, kwa hiyo ni haramu kuwa karibu hususan kwa mwezi huu. Of course ni haramu, lakini kwa mwezi huu ni kama vile ni haramu zaidi kuwa karibu kwa mwezi huu hapa wa Ramadhani ambao ni mwezi wa toba na kufanya amali njema. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, ila binadamu sasa mnataka akae sehemu ambayo hana amani, kisa kwamba nyinyi wafurahishe waendelee kutrendi. Imepooza na bado unawafuatilia. Ifikie hatua kwamba muache maisha ya watu yawe ya amani. Umeona Mmuhangaike na ya kwenu. So kuna mtu amekuja kuongea point kama hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Queen Sean anasema kwamba bwana, bora kapo hii kuliko kapo ya Diamond na Zuchu. Kwa mtu unaona kiukweli kuuliza tu baba wa huyu mtoto ni nani, huyu amekuja kuuliza hivyo. Yeye alikuwa anatamani ajue kwamba baba wa huyu mtoto ni nani. Of course Poshy alikuwa na mwanaume zamani ambaye alikuwa ni sio Mtanzania, kwa hiyo nadhani huyo ndo alizaa naye huyo binti. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuambie, unahisi kwamba kapo ya Harmonize na Poshy kweli imepooza au ni kwa sababu ya huu mwezi wa Ramadhani Au ukilinganisha au ni kwa sababu tu watu wanailinganisha hii kapo ya sasa hivi na kapo ya Harmonize ya zamani wakati yuko na Kajala? Hebu tokee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.